Mambo vipi mtazamaji, usishtuke sana, hiyo ni namna tu ambavyo tezi dume inapimwa. Kwa hiyo kwanza tezi dume imekuwa ni bonge la topic mjini, hasa wanaume ambao wanawaza da kulala na kuanza kupimwa pimwa tezi dume na nini, wanaogopa sana. Sasa nikawa najiuliza, je, vipi kwa wasanii ambao nao ni wanaume, yani wasanii wa kiume kama kina Billnass, kina Diamond pamoja na kina Idris Sultan, ambao wanashirikiana karibu sana kwenye kampeni mbalimbali na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Je, vipi akiwatumia hawa waweze kuwa chambo au waweze kuwa chachu ya watu wengine kuweza kupima tezi dume? Kwa sababu kama tunavyofahamu wasanii wana mchango mkubwa sana wa Bongo na tunawaiga vitu vingi sana. Basi inawezekana hata kitu hicho wakifanya wao, inaweza ikaleta chachu kwa wengine. Kama tunavyofahamu kwamba wasanii wamekuwa sometime hata kwenye matamasha ya ukimwi wanapima ili kuwashawishi watu wengine kutokana na ule ushawishi wao. Mtu kama Diamond akifanya kitu lazima watu wengine wanafuata. Kwa hiyo na ukizingatia kwamba kijana huyu machachari yupo chini ya yani analelewa, WCB inalelewa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ingewezekana angewatumia hawa kupima kama hivi, yeah, wangekuwa wameleta chachu. Mtu akimwona msanii amepima anaona da, kumbe inawezekana, yani anaona ni kitu ambacho cha kawaida tu, hasa kwa wanaume. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza sana kuhusiana na matumizi ya wasanii katika kufanya tezi dume liweze kupimwa na watu wengi. Toa komenti yako pamoja na maoni yako. Je, unahisi kuna uwezekano wote kitu hichi kikafanyika au waachwe?